Raila Amolo Odinga.
Nenore yawa.
In 1992
Ywak mama ywagi. Ywagi. Embe oywago baba. Embe oywago mana baba.
Nilikuwa nimetoka tu
Ya ye.
Oywago mana Raila Odinga.
Wacheni kumpea attention.
Wacha alie baba.
Kunywa uji hapo.
Wacha alie baba. Wacha alie.
Ah?
Leta yeye kwa bunge alie hapa.
Wacha alie.
Ai wapi? Wacha alie baba. Baba ni kipenzi ya kila mtu.
Hii ni maajabu.
Ywak baba ka.
Eh.
Hii bunge kuanzia leo ni ya two term. Sio siasa ya one term, msifungue bungeni huko.
Kamau.
Tunakuanga tunawabembeleza hapa, mnadhani tutawabembeleza.
Yaani umehama.
Umehama lu. Tumehama one term.
Oda, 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 oda.
Support kamba kwani
Chinua Achebe, ongea.
Haya, asante sana.
Apani kaka Kamau wacho wach baba ni mowang'o yani odonjo.
Nilikuwa nimeanza. Baba Raila Amolo Odinga alizaliwa tarehe 7 Januari 1945. In 1992 Baba Raila Amolo Odinga alikuwa MP Lang'ata. Najua kama kuna wenye walizaliwa ni maybe watatu ama wanne hapa. 1992 alikuwa MP Lang'ata. From 2008 akakuwa Prime Minister. Hii title ya Prime Minister 2008 to 2013. Baba Raila Amolo Odinga. Mimi kitu nakumbuka naye Raila Amolo Odinga, Thika Highway. Kama si baba, hiyo barabara ya Thika Highway haingekuwa leo. Hiyo barabara mnaona hapo.
Hiyo tumetengenezea Kikuyu.
Hii freedom of speech. Hii freedom of speech yenye sasa unasikia iko kotini, kama si Raila Amolo Odinga, hata hizi bunge zote ama hapa leo hii haingekuwa.
Tunataka itolewe. Tunataka itolewe.
Hiyo freedom of speech yenye sasa unasikia tena sasa iko kotini. Kama si baba Raila Amolo Odinga haingekuwa. Kwa matanga ya Raila Amolo Odinga, baba ilikuwa very organized na ilipangwa vizuri. Na kitu ya kwanza naambia William Samoei Ruto, asante sana kwa matanga ya Raila Amolo Odinga. Kama si wewe, hatujui wale wageni tungewalisha aje, program ingekuwa aje, na kama si burial ya state Raila Amolo Odinga hadi leo hii bado haingekuwa imezikwa.
Ala tungezika.
Hata kama watu walikuwa na view once, wengine Mr. Speaker, tukienda pale Nyayo tulipanga line, ukiangalia baba unadhani bado hujafika kwake, kumbe ushapita sanduku. Ilikuwa view once Kasarani. Wewe uko tu kwa line unauliza mtu mwenye mbele, iko wapi baba? Ushapita. Kwa hiyo tu ndio burial ya state ilituangusha. Kama mimi nilipanga line ya speaker, lakini ukweli wa Mungu sikumuona. Nimeuliza mwenye ako mbele yangu, na mbona sioni sanduku? Wewe ulishapita kitambo. Juu ile ilikuwa hata huko naangalia huko, ukisikia hii GSU tap, enda mbele, tap, enda mbele. So kwa hawa GSU pia mlitukazia sana kwa kuona baba, lakini tunaambia William Samoei Ruto rais, asante sana. Juu haingekuwa security iko tight leo hii hata baba angewekwa kwa nini yake penye anaenda kupumzika. Na najua watu wetu Wajaluo wallahi wangemtoa tena wamweke wamuone tena, hawangekubali baba zikwe. Lakini juu ya security ya William Samoei Ruto alitupea, leo hii baba anapumzika pale pake penye aliwekewa. William Samoei Ruto, asante kwa hayo kenye ulitufanyia, umerudisha mkono na tumefurahia.
Na tutarudisha.
Hiyo ndio inaonyesha undugu na inaonyesha upendo.
Tutarudisha.
Sisi kama Wajaluo kenye umetufanyia rais, tunafurahia na tunakwambia asante sana. Kitu mzuri tunasema ni nini? Ni mzuri, hatuwezi pinga. Naenda sasa step nyingine, mandugu zetu wa Luhya, asanteni sana. Niliona Natembeya alitutembelea na ng'ombe 15. Tunawashukuru. Hiyo ndio inaonyesha undugu pia.
Ni ukweli.
Eugene Wamalwa pia akatutembelea. Kalonzo pia kwa Wakamba walitutembelea vizuri. Lakini mimi nauliza, je, nyinyi wa Kisii mngeleta hata ndizi, Matiang'i anakuja bure.
Wakikuyu.
Wakisii wanakuja mkono tupu.
Na wanataka tupigie
Wewe.
Haikuwa imeiva.
Kwani nyinyi? Ile matanga imekuwa very organized. Na unaona Matiang'i anakuja tu mkono tupu. Ha?
Order, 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 order.
So, hapa tulisema kitu mzuri ndio tunaongelea, si ndio speaker? So, mimi nasema kenye niliona. Unaona? Venye matanga ilikuwa very organized. Najua mnanipiga.
Order, order.
Mr. Speaker, najua mnanipiga sasa hivi mnaniuliza wenye tulikuwa tunasifu watu wetu wa Central. Walileta nini? Ukweli wa Mungu pale hatunge kanyaga. Hata nyinyi mnajua pale.
Simngetumana, simngetumana.
Pale hatunge kanyaga, lakini hata kama ni hivyo, jana tulikaa chini tukatoa elders na elders walienda wakakaa chini vizuri.
Uhuru si alikuja? Kwani Uhuru ni wa Nyanza? Oh.
Wa elders wa Central walikuwa pale jana, watu waliongea. Lakini nashukuru nao familia Raila Amolo Odinga. Baba Raila Amolo Odinga hakuwa na chuki na mtu. Unaweza mkosea sahihi, unajaribu kumuua sahihi, lakini kufika jioni anakupigia simu mnakunywa chai pamoja. Hiyo ndio ilikuwa baba. So nimeona familia ya Odinga wamesema hata kama ilikuwa, najua wengine bado hawajui hapa, hata kama maybe ilikuwa kuna wenye waliongelea baba vibaya, lakini wao wamesamea kila mtu na wamekaribisha kila mtu kwao. So kama unajua ulikosea baba, umesamehewa. Hii ni wakati unaweza enda kutembelea familia ya Raila Amolo Odinga, mmekaribishwa nyinyi wote. Mimi Speaker, mimi namaliza sasa nikisema in general, Wakenya tukue pamoja, tukue na upendo, tuache ukabila yenye watu walizaliwa wakielewana, sijui mara Wakikuyu hawaelewani na Wajaluo, Wajaluo mara waelewani na Wakisii. Hii ukabila tuache. Hizi vitu zilitokana kitambo. Na si saa hizi wewe hujui hata nini ilifanya au wote wako wanaelewana. Wewe pia umejenga tu hiyo chuki ati mimi sitaki Mkikuyu. Wewe hutaki Mkikuyu amekufanyia nini? Mimi sitaki hii kabila amekufanyia nini? Hii ukabila tuwache.
Ini
Kama unataka tusonge mbele tukue, ona, tuweke hii Kenya yenye sahihi, Kenya ya sahihi. Sisi wote tushikane mkono.
Kamau wewe tutakuchoma.
Tuache huu kabila ya huku na huku na huku. Na hii ukabila tukisonga nayo, wallahi hata watoto wetu tukizaa watoto wetu watazidi tu wakijua hii kabila ni mbaya, hii kabila ni mzuri.
Ah, Joko ok nyal weyo ukabila bwana. Ukabila makelo utajiri. Ere kaka idwa weyo ukabila?
Tuache kitu kama hiyo. Tukueni pamoja na tukiwe hivyo.
Kamau utachomwa Luo Nyanza.
Nikimalizia Kahiga. Wewe najua unatoka Central. Na mimi sina tusi watu wa Central, sina ongelea vibaya watu wa Central. Wewe ambaye unaweza furahia matanga ya mtu mwingine asipata kama mimi, sasa hivi wewe rafiki yangu umenikosea. Siwezi furahia mimi ukikufa. Lakini Kahiga ni governor mwenyewe na mimi nimemshinda kureplace. Anasimama anasema, Aisa wewe umekufa imetusaidia. Project sasa inarudi wapi? Central. Hauna akili Kahiga. Na kwanza ama MCAs tafadhali, kama mko mtuma, kitu ya kwanza impeachment. Huyo Kahiga atolewe kwa ofisi. Juu Kahiga atolewe kwa ofisi. Mkimfanyia impeachment, hata si mali tuko, tunasikia nyinyi pia mmefanyia nini? Mmeguza kinyefanyika. Mr. Speaker, asante sana. Mungu akubariki.